Na kwa kweli tumeendelea vizuri, na ningependa tu kuguzia kitabu hiki ambacho kimekuwa ni muhimu sana, maanake kinatupa historia. Ni kitabu ambacho kinatupa historia ya miaka 40 jangwani na shida zile walipitia, jinsi mtu wa Mungu anatakiwa kuishi, majaribu yanayokuja, vita, kuacha Mungu, kuingia kwa mataifa, kumrejea Mungu tena na kurudi upande wa Mungu tena, kubarikiwa, kutembea na Mungu tena, kuachana. Mambo mengi ambayo tumejifunza mpaka mahali hapo, mpaka sasa kufika katika nchi ya ahadi, na watu wale walikuwa muhimu wakiwaongoza, wengi wameishia barabarani, hawakuweza kufika. Mtu kama kuhani, hata vile Musa na kina Miriam ambao walifanya kazi kubwa sana, lakini kwa sababu tu ya kutenga na Mungu kwa muda mfupi, ikawa basi hawezi kufika. Kwa hivyo wapenzi, ni kusema ya kwamba Mungu hashughuliki, yaani Mungu hashiriki na dhambi kwa njia yoyote. Ikiwa mtu anatenda dhambi, hata awe amekuwa mzuri namna gani ama amefanya kazi ya Mungu namna gani, wakati utatenda dhambi, hapo hapo ndipo mnaachana na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukaa mahali palipo na dhambi. Kwa hivyo wapenzi, sasa waligawiwa mashamba, wamepata mashamba kila watu ambavyo Mungu alitaka wapate, na wamegawiwa vizuri. Lakini sasa katika somo hili kuna mambo ambayo nataka muangalie sana. Unajua, wakati mwingine kama leo nimesikiza mhubiri mmoja maarufu sana kule Kenya, alikuwa anaongea juu ya Hesabu 33. Hata hakuongea maneno mawili, amejaribu kuongea lakini ikamshinda na akaruka akaenda mahali ingine, kwa sababu hata tafsiri la nakupea watu ni tofauti kabisa na vile neno la Mungu linavyofundisha katika maandiko, kwa sababu anaenda kwa mambo mengine na hiyo sio Mungu alitarajia, kwa sababu mumejifunza Mungu anataka tuwe na nidhamu, discipline, na kumtii na kukaa kwa njia zake, hata ikiwa majaribu yako, tuwe upande wa Mungu, naye ataenda akiturekebu na kutuweka vizuri na tuweze kuendelea. Safari hii siyo rahisi, lakini ukikubali tu Mungu awe ndani yako na Roho Mtakatifu awe anakuongoza, ni rahisi sana, kwa sababu unaweza kuendelea bila shida yoyote. Kwa hivyo sasa, katika somo hili la mwisho mtaona kitu ambacho pengine hamkukiona kwa mbali, lakini Mungu atawasaidia muweze kufahamu ni kitu gani ambacho Mungu anatufunza katika sura hii ya 36 ambayo ni ya kutamatisha mambo haya ya kuingia na kuirithi nchi ambayo Mungu amepeana, kwa sababu sasa inarudi kijamii, inarudi katika vijana wetu, inarudi katika wasichana wetu, inarudi wamama wetu na wazee, jinsi tunatakiwa kukaa ili tuweze kuirithi nchi, na ni very sensitive. Hii ni chapter ambaye wengi wamekataa kuifuata, wamefuata njia zao, wamesema mambo mengine yanaweza achwa na mengine yatendeke. Kwa hivyo tafadhali, mimi nafunza kulingana na vile neno la Mungu lilivyo. Kwa hivyo hakuna kitu nitaongeza ama nitoatoe ama nijaribu kukuambia unaweza enda hivi. Tunasoma kanuni za Mungu. Mungu alitaka watu wake wakae namna gani. Kwa hivyo sasa tunaona pale katika hiyo 36 tunaona, nikisema kwa Kiingereza, special problems of inheritance in Canaan, yaani shida zilizoibuka katika kuirithi nchi kule Canaan. Yaani wakati wameenda kurithi na wamepata nchi, sasa kumeingia shida, kunaingia shida. Na sasa unajua hawa watu walikuwa jamii moja, kwa sababu ni watu wa Mungu wa kabila 12 za Israeli. Hakuna mtu wa nje wa kabila ingine. Hawa ni watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli. Kwa hivyo sasa ni watu waliokombolewa na Mungu, wamesafiri na Musa, walikuwa na kuhani, wanaelewa kila kitu, lakini shida inatokea wapi wapenzi? Hebu tuangalie. Kisha mstari wa kwanza, kisha wale wakuu wa nyumba ya mababa ya jamaa ya wana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase, katika jamii za wana wa Yusufu, wakakaribia na kunena mbele ya Musa na mbele ya wakuu walio juu ya nyumba ya mababa wana wa Israeli. Hapo ndiyo mambo yalipo.
Yaani sasa wamegawiwa nchi, lakini sasa nusu ya Manase ile iko ng'ambo na nusu ile ingine iko ndani ya Israeli ng'ambo ya Yordani. Unakumbuka iligawanywa mara mbili, na nataka urudi nyuma ndio uone hawa wana 11 wa Israeli, 10 wa Israeli, hawa 10 waliobakia, hawa 10, kwa sababu hapa unaona Yusufu hayuko na mtu anaitwa Lawi, Leviticus hayuko. Hao wamefanywa kuhani, naye Yusufu alienda na yeye ndio alipewa sehemu mbili ya Manase na Efraimu, kwa sababu tayari yeye na Mlawi hawako. Kwa hivyo sasa iko pengo ya kabila mbili. Kabila hizo mbili zikitoka ya Yusufu na ya huyu ambaye ni Lawi, inabaki hiyo 10. Sasa lazima ingejazwa iwe 12, ikajazwa na watoto wa Yusufu ambao wanaleta utajiri katika nyumba ya Israeli, kwa sababu baba yake aliweza kwenda kwa mataifa Yusufu na akawa mfalme kule katika nchi ya Misri. Kwa hivyo sasa utajiri, provision ya utajiri, huyu ndio amebeba, kwa sababu wale wengine 11 walikuwa na umaskini mwingi, hata wakaenda kufuata chakula kwenda Misri. Sasa nataka uangalie hapa, wakati sasa wamekuja wamegawiwa shamba na kila mtu amepata mahali pake, na ninakuambia roho hufuata sana. Roho kama haijakufa itakufuata mahali popote utakapokwenda. Ni lazima uweze kuwa na ukombozi ili roho deliverance, ili hiyo roho iondolewe katika jamii yenu. Sasa unaona wale wameanza kuleta shida wakati wamegawiwa hawa watoto ambaye anaitwa Gileadi. Yaani huyu Gileadi ni mtoto wa Makiri, ambaye Makiri alikuwa ni mtoto wa Manase. Sasa huyu ni mjukuu, kwa sababu angalia miaka hiyo yote imepita, ni wajukuu katika hiyo familia. Sasa hii familia wameanza kuona shida, wanasema ya kwamba sasa itakuwaje? Na ndio tunaelezwa juu ya nyumba ya Yusufu, ndio inaanza shida, na wale wameanza sio Efraimu, ujue sio Efraimu, kwa sababu Efraimu alibarikiwa na huyu mzee anaitwa Yakobo. Mkikumbuka katika kitabu cha Mwanzo hapo 40 kuanzia 46 kwenda 48, 7, 8, hapo ilikuwa ni baraka za huyu mtoto. Na wakati alibarikiwa, yeye aliingia kwa sababu alikuwa hajatolewa dhabihu katika miungu ya Misri. Yeye alikuwa hajatolewa. Aliyekuwa ametolewa dhabihu katika miungu ya Misri ni huyu Manase, kwa sababu ndio alikuwa mtoto wa kwanza. Kwa hivyo aliingiwa na roho hizo ambazo tayari aliweza kutolewa dhabihu kuwa ni wa upande huo. Na sasa ndio unaona Yakobo hakuweza kumbariki, alisema ninajua, kwa sababu yeye katika ulimwengu wa kiroho aliweza kuelewa sana Yakobo. Alielewa kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza aliweza kukutana na malaika wakati aliona ngazi akielekea kule kwa Laban, na mara ya pili wakati alikutana na malaika na kupambana naye pale mto wa Jabok. Kwa hivyo alijua Mungu na walitembea na yeye. Wakati ambapo alikuwa anabariki watoto, alijua huyu roho wa huyu hawezi kutoka kwa sababu tayari ametolewa dhabihu kwa miungu mingine ya dunia, lakini huyu hajatolewa Efraimu. Kwa hivyo huyo ndio atabarikiwa na awe moja wa viongozi ambao wataulizwa mambo mengi ya counseling na kusaidia katika Israeli. Kwa hivyo wapenzi, na unaona kabila ya Efraimu haikugawanywa nusu, iliingia mzima mzima na ikavuka Yordani ikaenda ng'ambo na ikapewa mashamba kuliko karibu na Hebron. Kwa hivyo wakawa na mahali pao. Kwa hivyo sasa, wapenzi, nataka uangalie hapo sasa. Hapo shida ile roho ya Misri ya pingamizi imeanza kuja, ndiyo maana imeingia kwa hii familia ya Manase kwa sababu ya dhabihu iliyotolewa. Na ndiyo maana nawaambiaga wapenzi, hata watoto katika nyumba yako ni lazima watolewe dhabihu, wawe wanatolewa dhabihu kwa sababu kuna roho kule walitoka, hiyo bloodline iko shida ilitolewa, na pengine hamjui miaka ya nyuma jina hiyo imekuja ikifuatana na hiyo jina imekuja na mzigo Kwa hivyo wakati wote unasikia unaitwa fulani, huyo fulani alikuwa na shida, iko dhabihu walitoa, na kama walitoa itaenda ikifuata ikisema hii ndio familia yangu. Kwa hivyo ndio unaona familia nyingi zimekwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajajua siri katika ulimwengu wa kiroho. Wanaona mambo ni kawaida. Si kawaida. Ukiona vile mambo inatendeka, kuna familia ambaye watoto hawapati, kuna familia wanapata mtoto mmoja kijana na hawezi kukaa, kuna familia mbegu ya baba yao inakwisha, haiwezi kudumu tena, kama hii ya mojapo wa vijana wa huyu familia ya Makiri ambaye aliweza kutoka katika ukoo wa Yusufu. Na sasa tuangalie, nilitaka ujue namna hiyo, shida imeanza hapo. Una shamba lakini sasa umeanza kuona shida, kwa sababu hizo roho huona mbali sana, na ziliona hivyo. Kwa nini? Ndio maana wameenda kwa Musa na wakaenda kwa wazee ambao walikuwa wanaongoza wale katika nchi ya Israeli na kusaidia kugawa mashamba. Ndipo walienda na kutoa hiyo hoja yao. Na sasa hoja yenyewe ni gani? Wakasema ya kwamba, Bwana alimuagiza bwana wangu. Yaani Bwana alimuagiza bwana wangu. Hiyo ni kusema Mungu alimuagiza Musa ambaye ni bwana wake sasa. Yaani alimuagiza Musa, hawataki hata kumtaja jina. Unaona, anakuja wamejificha. Bwana alimuagiza bwana wangu awape wana wa Israeli nchi kwa kupiga kura iwe urithi wao. Sasa unaona vizuri ameepa, hataji jina la mtu yeyote. Huyo roho hataki anukuliwe, yani hataki yeye aambiwe ni yeye. Amesema Bwana alimwambia bwana wangu, lakini ukiangalia hapo usome hiyo verse 2 utaona verse ya kwanza Bwana, laini ya kwanza ni capital letters, ni namba zile kubwa, na Bwana ya pili ni namba ndogo. Kwa hivyo unaona hiyo tofauti. Ya kwanza ni Mungu na ya pili ni Musa. Kwa hivyo Musa ndio aliamriwa na Bwana aweze kugawa shamba kwa njia ya kura. Yaani sasa anakuja kumshtaki. Yaani kind of, kwa Kiingereza mnasema rhetoric. Wanajua jawabu lakini wanakuja kujifanya kama hawajui, ni kama kurudia. Kwa hivyo anasema na aliambiwa awagawie shamba kwa kupiga kura. Ni kweli hapo hakuna urongo, kwa sababu ndivyo, ili waweze kupata urithi wao. Tena bwana wangu aliagizwa na Bwana awape binti. Sasa hapo ndio iko maneno, awape binti za Selofehadi ndugu yetu huyo urithi wa baba yao. Shida imekuja kwa wasichana. Unakumbuka tuliposoma kitabu cha Walawi na tulipokuwa katika Exodus, tuliona juu ya binti hawa watano ambao walienda kwa Musa wakamwambia ya kwamba baba yetu alikufa, hatuna ndugu wa kiume, na sisi tutakapoingia ile nchi tutagawiwa nini? Uhai, yaani urithi wa baba yetu utakuwa namna gani? Na Musa akaenda mbele ya Mungu, alipoomba akaambiwa na Mungu hao watapewa haki yao. Sasa hawa familia ya Manase kina Gileadi wamekuja na njia hiyo ili hawa wasichana, kwa sababu ni wasichana tupu, hapa wanaangalia nini? Wanaangalia mahali hawa wasichana wanaweza olewa, na wakiolewa wataenda na shamba. Sasa ni shamba na msichana anaolewa na aliambiwa ni haki yake apewe. Shida inakuja hapo. Sasa hawa Gileadi wanaona hawa wasichana ikiwa na walipewa, wakati wataondoka shamba yao, sehemu yao itachukuliwa ambayo imepewa hawa wasichana iende kwa familia ingine. Hapo ndio tabu, tabu ya mchanga, tabu ya mchanga. Na ndio unaona watu wanauana kwa sababu ya mchanga. Sasa hawa wameanza kufikiria kabla Musa hajakufa, wameona huu mzee karibu akufe, na akikufa hii tatizo hatutaimaliza, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo sasa tu kabla hajakufa atueleze kinagaubaga ni nini tutafanya ili hawa wasichana wakienda waolewe kando, tutafanyaje na shamba yetu itaenda. Sasa hiyo ndiyo shida kubwa iliyoingia, na shida kubwa katika dunia wakati huu ni mchanga, ni nchi. Kashida kubwa hata katika nchi zenu ninyi ambao mnanisikiza saa hii, shida kubwa ni mchanga. Shida yote inatokea pale na urithi. Nchi nyingi wanasema wasichana hawezi rithi, wengine vijana wa mke wa pili wa tatu namna gani hawezi kurithi, wengine ni vita kuuana. Shida ni mchanga, haikuanza na wewe, haikuanza na nyinyi, ilianza kibibilia.
Ilianza mapema, na ndio sasa Mungu anaenda kutupa jawabu hapa, na jawabu hii pengine ndio watu wanakataa. Basi waliposema hivyo, wakasema hao wasichana si wataolewa. Angalia neno linasema ya kwamba na Bwana awape binti za Selofehadi ndugu yetu huo urithi, yaani wapewe urithi wa baba yao hawa wasichana watano. Na hawa wasichana watano ina maana sana. Nataka unisikize vizuri sana, sababu hii shida inafuata watu hata leo. Hata hawa mko Marekani, mko Afrika, mko kila mahali, tabu kubwa ni mchanga. Wengine wanafuata hiyo, wengine wanaenda kufukuza ndugu zao, wengine wanafukuzwa. Shida iko hapa na suluhisho iko hapa. Kwa hivyo mstari wa 3 inasema hawa wana wa Gileadi wakasema, huyu Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase akasema ya kwamba wakiolewa, unaona shida sasa imekuja, imeelezewa. Wamekuja kwa njia mrefu, lakini sasa wamesema, sasa unaona waligawiwa, walipewa shamba, walipewa sehemu yao kwa sababu Mungu alisema wapewe. Lakini sasa hawa wanajua hawa wasichana hawatakaa bila kuolewa, wataolewa, na hata wasipoolewa watapata watoto. Baba ya watoto hao watarithi hiyo shamba na watoto wao hao. Kwa hivyo sasa shida kubwa si pesa ama mambo gani, ni mchanga. Wakiolewa na watu wa wana wa hizo kabila nyingine za wana wa Israeli, ndipo urithi wao utatwaliwa na kuondolewa katika urithi wa baba zetu, na hiyo kabila watakayotiwa ndani yake itaongezewa urithi wao. Basi urithi huo utaondolewa katika kura ya urithi wetu. Unaelewa namna gani? Iko namna hii. Sasa wana wa Gileadi wanasema ya kwamba hawa wasichana wakiolewa watatoa urithi wao, kwa sababu wataenda nao mahali ambapo wataolewa. Na wakiolewa hawaolewi na watu wa Moab ama watu wa Amoni ama wengine, wanaolewa na makabila mengine ya Israeli. Yaani ni kama tuseme taifa la Kenya, ama tuseme mfano taifa la Kenya, wao wanaoana ni watoto wa Kenya wote, lakini wanauliza akiolewa sehemu ingine Rift Valley ama Nyanza ama kwingine, na hao wote ni wa Kenya. Yaani wale wana 12 wa Israeli wanasema ya kwamba wakiolewa na mmoja wa hao, hawajitaji hao, wanasema hao akiolewa nje ya boma ya baba yao, urithi wao utatolewa. Shamba ile waligawiwa hao wasichana itatolewa katika urithi wa familia ya kina Makiri, yaani ya wao watoto wa Yusufu ambao ni wadada hao waligawiwa shamba, na wataenda na urithi huo. Kwa hivyo shamba yao waliopewa na wakapata kwa kura kwa njia ya haki, na Mungu alisema wapewe namna hiyo, itachukuliwa ipelekwe kwa jamii ingine ambaye ni wana wa Israeli, lakini imetoka katika mpango na urithi wa nyumba ya Yusufu. Kwa hivyo sasa, wapenzi, shida iko hapa, ni mchanga. Wanauliza sasa, hiyo shamba ikiondolewa iende na hawa wasichana, itakuwa imepunguza urithi wao hawa wa Gileadi, hawa wana wa Manase. Kwa hivyo shamba itakuwa imeondoka na hawa wasichana wataenda, na hiyo ni kuonyesha kule wataenda watakuta shamba tayari imegawiwa, iligawiwa, yule kijana kule ameolewa, na hiyo haitatolewa, bali yeye msichana ndio atakuja na shamba ingine aongeze zaidi kwa ile familia. Kwa hivyo sasa watakaokuwa wamepungukiwa ni familia ya Manase, kwa sababu hawa wasichana wa Zelofehadi walikuwa tayari wamepewa urithi. Kwa hivyo sasa shida, hawataki hii shamba yao iende, wanataka hawa wasichana ionekane kama hawatapata shamba, kwa sababu akiolewa aache shamba. Kwa hivyo wapenzi, wana sababu maalum, kwa sababu tayari wamekuja na njia ya kura na kweli walipewa. Na sasa wanaambia Musa, sasa wakiolewa si wataenda na shamba, sehemu yao iende kwa familia ingine ikawatajirishe, na sisi yetu ipunguzwe. Kwa hivyo sasa wanasema tena, itakapokuwapo hiyo Jubilee, yani ikifika wakati wa Jubilee, yani 50 years, itakuwa wana wa Israeli ndipo urithi wa hiyo kabila ambayo wamekuwa ndani yake utaongezewa huo urithi wao. Hivyo urithi wao utaondolewa katika urithi wa kabila za baba zetu. Kwa hivyo sasa ikifika ile miaka 50 tayari hiyo shamba Wale watapewa kabisa kule wale wasichana waliolewa. Kwa hivyo hawa hawatakuwa na shamba tena. Kumbuka tulisoma hizo kanuni katika kitabu cha Walawi, vile shamba zitagawiwa, na vile vile tuliguzia hiyo katika kitabu cha Exodus vile itakuwa. Kwa hivyo sasa mwaka wa Jubilee ile shamba imeshaenda, itaidhinishwa kabisa ni ya yule aliye naye. Miaka hiyo ya Jubilee ikifika, ndio hiyo yubile. Kwa hivyo wapenzi, sasa hawa wana wa Gileadi wana shida sana, kwa sababu wanataka hii kitu isuluhishwe mapema Musa akiwa hai. Wanasema sasa hiyo shamba itaenda kabisa, na ilikuwa ni urithi wa baba yao, kwa sababu ya msichana kuolewa mahali pengine, kuwa na mapenzi nje ya familia yao. Kwa hivyo sasa watapoteza na wale watatajirika. Sasa wangetaka wakae wakiwa sawa na mali yao isiondoke katika familia yao. Basi hapo ndipo Musa ilikuwa ni lazima aongee. Musa akasema nini? Musa akasema basi, akasema basi iwe hivyo. Unajua jina basi, nimekuwa hapa saa hii naongea na dada yetu, namwambia juu ya jina kama tu na majina mengine hapo, sarafu ambazo zinatumika katika Kiswahili na maneno yanayofuata namna hiyo. Kwa hivyo sasa hii anasema basi. Sasa hiyo ni kuonyesha Musa amefika mwisho, hataki kuongea zaidi, kwa sababu lazima afanye vile maandiko inavyosema na vile ilikuwa na vile shamba iligawiwa. Hakudhani hii shida itakuja wakati huu wa mwisho, na tayari mashamba yametayarishwa. Haleluya! Kwa hivyo sasa akaona hawa wameanza kumbugudhi, yani kumkasirisha, na yeye akaona lazima atoe jawabu. Asipotoa jawabu itakuwa shida sana wakiingia kule. Na unajua sasa wanasema kabla hawajaenda kupigana kule, kwa sababu wanaangalia Musa asiondoke kabla hajatatua. Basi Musa akawaagiza wana wa Israeli kama neno la Bwana ilivyokuwa, akasema, kabila ya wana wa Yusufu imenena yaliyo haki. Akasema ni kweli, amethibitisha. Amesema ni kweli, hawa wana wa Yusufu wameongea kweli, kwa sababu watapoteza shamba. Wakati hawa wasichana wataolewa kwa makabila mengine, wataenda na ile urithi. Na hapo ndipo Musa anaweka kidole, anasema ni kweli, kuna shamba yao itaenda na hao watapungukiwa, mali yao itaenda ikipungua, sababu hawa wasichana watano mashamba waliopewa na kila msichana na sehemu yake, yote hiyo nchi ya wasichana watano itaenda na katika makabila mengine yale wataolewa. Kwa hivyo shamba yao itapungua na watakuwa hawana haki kuichukua tena, lazima itatuliwe. Musa akasema ni haki, lakini jawabu ni aje? Akasema Bwana ameagiza neno hili katika habari za binti ya Selofedi, akasema na waolewe na waume wawapendao, lakini na waolewe katika jamii ya kabila za baba zao. Hivyo ndivyo Musa alitoa uamuzi ili kusiwe na vita. Akasema ya kwamba, na sasa hiyo inashika makabila yote ya Israeli, kwa sababu kama watafuata hivi, wameona hata hawa wasichana wao wakiolewa kwa nyumba ya Ruben ama waolewe kwa nyumba ya Gad, hao ndio watapoteza. Kwa hivyo kwa nyumba ya Yuda, kwa nyumba ya nani? Kwa hivyo sasa hata hao wataingia hapa, watafaidika. Na ndio naona sasa wasichana walianza kukosa urithi tangu wakati huo, ambaye anaolewa nje ya familia akawa hawezi kwenda na urithi. Na ikawa nini? Musa akasema hawa wasichana wataolewa katika jamii zenu, katika nyumba za baba zenu, kama vile Wahindi wanaoana katika familia, watu wa Patel wanaoana na Patel. Na niliongea na wachache Shah wanaoana na Shah, hawakubali kutoka nje ya hiyo. Ndio unasikia katika nchi kama hizo kuna wale maskini wanaitwa untouchables, hawawezi kuguzwa, ni maskini. Hizo familia ni maskini. Nitafunza hii wakati tutakuwa tunafanya world religions. Na sasa ni hiyo hii sheria Biblia, hata ukisoma Buddha, kitabu ya Buddha, mambo kama haya yapo na yapo sheria hizi. Ndio unaona makabila yanaoana yenyewe, shangazi nini, cousin to cousin, kwa sababu wanataka kulinda mali yao. Na ndio unaona nchi zingine kwa sababu haziwezi kufanya hivyo, wanasema basi hauwezi kuoa mkabila ingine. Kama wewe ni Mkongo, oa Mkongo. Kama wewe ni Mtanzania, oa Mtanzania, ili kuondoa hiyo sehemu ya nchi kuchukuliwa na watu wa nchi ingine.
Na ndio unaona hata hapa tunaishi Marekani, ukitaka kuoa kuna sheria ambayo unafuata sana kabla haujakubaliwa. Na ndio nasikia serikali ya sasa wameanza kusema watachunguza sana juu ya harusi hizi, kwa sababu wameona watu wanakuja na kurithi mali yao hapa kwa njia ya kuoa. Kwa hivyo nataka uangalie hizi biblical iko hapa, na Musa akasema basi waoane katika familia zao ili mali walio naye wakae naye. Na sasa aliposema hivyo, ikawa wasichana hawa watano hawangeweza kuolewa nje ya familia ya Yusufu, ya baba zao. Kwa hivyo baba zao akiwa ni Yusufu, ikawa wataolewa, watatafuta wachumba huko, kama ni kwa Efraimu, kama ni kwa Manase, waoane huko ili mashamba yao isitoke nje. Lakini sasa utaona kanuni za dunia zinabadilishwa na watu wanatenda mapenzi yao. Unaona mtu ameolewa huko West Africa, mwingine ameolewa South America, mwingine ameolewa Britain. Sasa hii inasababisha na wanaacha utajiri wao, kwa sababu wasichana wengi Kiafrika huwa hawarithi. Lakini katika nchi kama ya Wahindi, Wahindi ndio wasichana huoa mwanaume, wasichana ndio wanaoaga mwanaume, wanaenda na mali zao. Na ndio maana hawa wasichana hawakubali kuoa katika Patel kama hawa ni Shah, hawawezi kubali, wanakaa kwa Shah kwa sababu utajiri huo wao hawataki utoke nje ya familia. Na mambo mengine katika Far East na nchi nyingi na makabila mengi yanaendelea kufanya hivyo, inakuwa shida sana. Ijapokuwa siku hizi kwa sababu ya mambo ya elimu, mambo ya watu kusoma shule pamoja na kusafiri hapa na pale, hali ya usafirishaji na mawasiliano imekuwa mingi, watu wameanza kukata hizo kanuni na kuziharibu na kutenda mapenzi yao. Lakini je, kuna matokeo? Kuna matokeo. Unaona familia hizo zikikaa, wakati hawa vijana wanaenda kuwa wazee, wameona wamekaa kwa raha mstarehe, wengi hawamalizi safari pamoja, wanaachana kwa njia isiyofaa, wengine wanauana, wengine yani mambo inatokea ile ikupendeza, kwa sababu hata jamii haziwezi kuingilia kuwaongelesha, kwa sababu tabia na desturi zao ni tofauti, hazifanani, na hiyo ndio inaleta shida. Ile wale wanafanya hawa hawafanyi, na walioana wamepata watoto, na hawa watoto sasa hawajui kama ni upande huu ama ni namna gani, hawajui upande ule wapo, na ndio inatokea vifo na mambo mengine, kwa sababu wanaoana katika makabila moja hao huwa rahisi, kwa sababu wanaenda wanaongea na wazazi wao, na tabia zao na desturi na tamaduni zao zinakubaliana kwa njia nyingi sana, na wanapata mapatano na wanakaa mpaka uzeeni. Kwa hivyo wazee na ndugu zangu na wote mnaonisikiza, Mungu alikuwa ameona hiyo na kanuni yake imewekwa hapa, lakini mtu akitaka kufanya ana uhuru wa kufanya, lakini wengine hawamalizi safari. Hata juzi tumekuwa na michango kwa sababu ya hiyo, mtu kuoa mtu wa kabila nyingine, wakati watoto wamekuwa wakubwa, mara wameingia katika hali ya divorce, kuachana, huyu ananyang'anya huyu mali. Shida ni hapo, kwa sababu huyu hataki mali yao iende nje ya nchi yao. Kwa hivyo wapenzi, shida ilikuwa hapo, na Mungu alitoa suluhisho, akasema watu waoane katika baba zao ili waweze kurithi urithi wao pamoja. Hiyo ni kusema hata desturi na tamaduni na kila kitu watasikizana na waweze kuwa na mapatano. Hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila za baba zake. Unaona? Kwa hivyo sasa wakioana hivyo cousins na wengine, na utaona hata ukitembea katika nchi ya Kenya, katika nchi ya Uganda, Tanzania, kwingine nimetembea tembea kidogo. Nilipofika Uganda upande ya Mbarara nilikuta Wanyankore wanakaa pamoja kule, wanafanana tu, wanaoana huko, wanakaa huko, kabila ya kina Museveni huko, wanaoana huko, wana ng'ombe, wana kila kitu. Si kawaida uwakute nje, hapana. Nikienda sehemu zingine kama Rwanda, unaona wengi hata hawajatokelezea, wako huko tu, wako kabila zao kama ni Tusi na Hutu namna hiyo. Na unaona katika Tanzania vile vile kuna namna hiyo, wanaoana, wanaulizana hizo makabila zao, hata ingawaje wanaongea lugha moja, lakini hasa wengi wanatafutana kwao. Na uliona hata viongozi waliokuwapo, Nyerere alipofika wakati wa kuondoka hakuzikwa Dar es Salaam, alirudishwa mpaka kijiji ya kwao.
Wakati unaona huyu Magufuli alipofariki alirudishwa mpaka kwao. Mwinyi alipofariki alirudishwa mpaka kwao, yaani kwa baba zao, nchi ya baba zao huko, kwa sababu ndiko urithi wao uliko. Hata sisi Kenya unaona Mluo akifa anarudishwa mpaka kwao. Mkikuyu ndio hana kabila hasa, yeye ni kila mahali. Lakini nataka kusema nini? Sina laana na mtu yeyote, lakini naeleza neno la Mungu. Tusibadilishe vile Mungu amesema kwa faida yetu wenyewe, kwa sababu bado tutazidi kuumia, watoto wetu wataumia tusipowaambia, ijapokuwa hawasikii, lakini ni ukweli, lazima wafundishwe ukweli ulipo. Wakati wengi watasikiza hii ambayo ni YouTube, wakisikiza wataona Mungu habadiliki. Wanadamu ndio wanabadilika, wanabadilisha sheria, wanabadilisha kila kitu, lakini Mungu habadiliki. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo mimi hakuna kitu nabadilisha, lakini ukweli wa mambo, kwa sababu Mungu aliona shida hiyo na kupitia Musa akawaambia watu waolewe katika jamii zao ili shida ya mchanga iishe. Na utaona katika nchi za Israeli na nchi za Waarabu na nchi zile wanafuata hivyo, hawapigani, hawana vita. Wako sawa, kwa sababu nchi yao wanaelewa hiyo ni jamii fulani, hiyo ni jamii fulani, hawakuwagi na vita ya mchanga. Lakini ukiangalia nchi zetu sasa, ploti maguta maguta, yani ploti mafuta mafuta, utaona watu wanaenda sehemu, unakuta tena iko zile vitu mnaita tribal clashes zinapiganwa. Kwa sababu gani? Mchanga. Shida ni mchanga. Shida ni mchanga, kwa sababu urithi vile Bwana alisema imeenda tofauti. Watu wameanza kusema kila mtu ana uhuru ya kwenda mahali anataka. Kwa kisasa wanasema human rights, lakini hawafuati neno la Mungu. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri mtu kujua mambo ya Mungu, ajue ataenenda namna gani, hata kwa sababu ya kizazi chake kijacho, wakati yeye hatakuwako. Kwa hivyo Musa akasema kila mtu aolewe katika jamii za baba zao, ili urithi wao usitoke nje, uweze kukaa ndani. Na ndio unaona Wahindi wana umoja sana, hata wakija hapa, na sitaki kutajataja watu sana, unaona hapa wana mapatano, wanaenda pamoja, wamejenga misikiti yao, wamefanya kila kitu, lakini sisi wengine tunapotea tu, lakini hawa wanashikana, wanakaa kitu kimoja. Kwa sababu gani? Wanafuata kanuni za miungu vile walisema, inakaa namna hiyo. Na kila binti atakaye miliki urithi katika kabila yoyote katika wana wa Israeli ataolewa katika jamii moja ya kabila ya baba zake. Hawa wasichana ambao watarithi, kama wakirithi nchi, wakirithi maploti, mashamba, basi wataolewa katika kabila hizo zao, wasitoke nje na urithi huo, ili wana wa Israeli wapate kumiliki kila mtu urithi wa baba zake. Na sasa ukiangalia Wayahudi wanazunguka kila mahali duniani. Saa hii kuna mambo inaendelea inaitwa Alia. Alia ni kusafiri kurudi nyumbani. Sasa kila mtu Mwisraeli anarudisha mali yake Israeli, wanarudisha kila kitu huko. Sasa wameanza, hata nasikia nimesoma soma, nasikia mawe yameanza kuwekwa tayari ya hekalu ya mwisho vile itakavyojengwa pale katika Israeli. Ni hii tu shida ya Waislamu hapo katika Jerusalem pale ukutani dome, ambaye bado inaleta shida, lakini tayari wangeshaanza kujenga ile hekalu ya mwisho. Kwa hivyo sasa hata wengi wakifa wanarudi kuzikwa huko, na ikiwa wako hapa walirithi mashamba hapa ambaye ni yao, na unaona ukitembea hata makaburi fulani hapa utaona imejengwa kama boma, kama manyumba, yani ya kujengwa kabisa na ni yao. Kwa hivyo wapenzi, kuna mambo tunatakiwa tujifunze, wale ambao hatujajifunza. Tusiwe watu tu wa kwenda bila kujua. Ni lazima tujue mapenzi ya Mungu ilikuwa nini, na sielewi ni kwa nini Mungu aliniambia nifunze haya maneno. Maneno ya Biblia ni deep, yaani Mungu alitaka tukae vizuri, tusiwe na shida, tuweze kukaa katika urithi aliyotupa. Kwa hivyo sasa ikawa msichana asiondoke, ikiwa alipewa urithi, aolewe katika familia hiyo. Hivyo hapata kuwa na urithi wao wowote utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii. Kwa hivyo hakuna kitu kitatoka. Na kwa kuwa kabila la wana wa Israeli na wana wa zitashikamana kila mmoja na urithi wake mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu atashikilia urithi wake, kila mtu atakaa na urithi wake.
Na mnajua kuna mambo ambaye watu waona, mnaona majina mengi, unaona Smith, unaona Goldsmith, unaona nini, majina kama hayo, unakuta familia inajiita na hiyo kwa sababu urithi wao uko laini hiyo na mambo mengine namna hiyo. Ukiangalia hivi na kina Shah na Patel na wengine na mambo mengine ya kule East, utaona hawa watu wana namna ya mpangilio, hata hawataki wageni sana kutoka nje, hawataki, wanataka kukaa kivyao. Kwa hivyo wapenzi, ni kwa sababu wameingia katika maandiko, na maandiko haya ukisoma dini za ulimwengu utakuta kuna mahali zinapatana, mahali maandiko haya inapatana, inatembea pamoja. Na wakati iko namna hiyo, ndio unaona ya kwamba siri hizi watu wa dini wanazishika sana kuliko watu ambao tunasema ni watu wa kiroho. Tulienda tukawaachilia tukasema ni roho wanatawala. Na ndio maana unakuta wengine hata kumtolea Mungu ni shida, kwa sababu hawana, waliacha urithi wao wakaingia mambo mengine, wanaona ati urithi wa mtu wa Mungu unaanza hapa na baadaye atatamatishia mbinguni. Lazima Mungu akubariki hapa na mpaka mbinguni, na hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Kwa hivyo tufuate kanuni za Mungu. Na inaendelea kusema, basi hao binti wa Selofehadi wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa. Hawakuolewa nje, waliolewa katika jamii zao. Wakafanya kama vile Bwana, kama vile Mungu alivyomwagiza Musa. Kwa hivyo walifanya vile Mungu alisema, walitii amri hizo za Mungu kwa sababu urithi walipewa. Na waliporudia hii maneno wakaweza kusikia vile Gileadi alisema, basi walikubaliana na Musa, wakawa wataolewa katika nyumba za baba zao, hawakutoka nje, wakatii. Na sasa ningetaka nikueleze, kwa kuwa hawa wasichana walikuwa gani? Walikuwa Mala, wakiwa na Tirsa, wakiwa na Hogla na Milka na Noa. Ni binti za Selofehadi walioolewa na wanaume wa ndugu za baba zao. Sasa siri iko hapa. Kila neno katika Biblia lina maana. Hawa binti watano ina maana wapenzi, na nataka mfunguliwe muanze kuona ukweli wa neno la Mungu. Hawa watano nikueleze, huyu wa kwanza Mala, maana yake ni ugonjwa ama madhara, magonjwa. Ndiyo maana bitterness, madhara, hali ya shida, ugonjwa. Na ukiangalia wakati ugonjwa unaingia katika jamii, unaleta kusambaratika, hali ya familia kukosana. Yaani ugonjwa huleta shida, wengine wanakufa, wengine hawapo, wengine wanaondoka. Kwa hivyo sasa, huyu maana yake Mala ni ugonjwa. Ugonjwa katika familia, ugonjwa katika jamii, ugonjwa katika wale wanaoishi pamoja. Wakati una gunia moja ya viazi, viazi moja ndani ikiharibika, itazidi kwenda kukiharibu hizo zingine zote. Ukikaa kidogo utakuta zote zimeoza. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha mbegu mbaya ya Mala ikiingia iolewe kwa nyumba ingine na imeenda na mali, inaenda kupeleka shida. Kuna wengine wanapeleka shida, ndio maana disease. Na jina ya Tirza maana yake ni kufurahisha. Huyu ndiye alikuwa binti wa mwisho, kitinda mimba wa hiyo familia ya Selofehadi, na yeye maana yake ni kufurahisha. Huyu msichana kuna wale walio katika furaha, hata wakiolewa mahali pengine ni furaha tu, hao hawana mambo mengi, wanapeleka furaha katika boma ile. Kama ilikuwa imeshuka haina furaha, wanapeleka furaha huko. Unaona, wa kwanza magonjwa, wa pili ni furaha, na watatu Hogla alikuwa ni nkwale. Ni nkwale ni nini? Ni nkwale ni ile mnaita aruru, yaani ungrateful. Nkwale haina asanti, inalaliaga mayai isiyo yake, ikiagua si yake, pengine ilikuwa ya nyoka, pengine nini, ni kama roho ya ukahaba. Na ndio hilo unaona katika Yeremia inaongeleshwa katika nafikiri Yeremia 7, nkware ambaye ulalia mayai ya wenyewe ambaye si yake. Kwa hivyo wakati inaagua haiwezi kuagua kwale, inaagua nini? Ndege wengine walio tofauti, kwa sababu ilikuta tu mayai yenyewe na ikalalia, inapitia kwa majani namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ni tabia ya wale wasio na asante, ni kama makahaba, watu wanaopita hawajali, wanaharibu tu. Kwa hivyo ina sababu. Na huyu mwingine ni Milka. Milka ni Marikia.
Maana yake ni malkia. Malkia maana yake nini? Ni kiburi, yuko na kiti ya juu. Yeye ajali nyinyi mstaabike, msikae vizuri, shauri yenu. Yeye ana shughuli tayari, yeye amejiweza. Kwa hivyo tayari ni pride ikiwa mahali inaleta kusabaratisha jamii, kuleta shida katika jamii. Na huyu mwingine Noa watano, utaona ya kwamba ni pumziko, maana yake ni pumziko, rest, ni pumziko. Na sasa hii pumziko, nakumbuka hii jina Noa ni ile ile ya Noa, pumziko kwa safina. Unaona? Sasa nataka uelewe. Sasa ukiona ugonjwa na kufurahisha na kutokurudisha asanti na malkia kiburi na pumziko, ndio walikuwa mabinti wa Zelofehadi. Na ndiyo maana baba yao alipokufa hakuwa na kijana, kwa sababu hizi tano zinaambatana pamoja, ziwa ni za kuja kuharibu, na badala ya zikaharibu nje, ndio unasikia zinaambiwa zikae kwa familia zao. Kama wewe ni mtu wa kiburi, olewa kwenu. Kama wewe ni mtu wa furaha, kaa na furaha yenu kwenu kwa jamii zenu, watakuelewa zaidi. Kama nyinyi mna magonjwa ile inafuatana na jamii kina mara, kaeni kwenu, oaneni nyinyi wenyewe, kwa sababu huo ni ukoo wenu. Kama ninyi ni watu ambao hamna asanti, hata mkifanyiwa mambo gani, kaeni kwenyu, hakuna mtu, mambo yenu mtazoeana. Kama wewe ni watu mnapumziko, hamjali mambo mengi, pumzikeni kwenu. Kwa hivyo sasa elewa manake, ndiyo maana sasa uliona wana wa Gileadi wakisema hawa wasichana wakianza kwenda na mali, huyu ambaye ni magonjwa aende na sehemu, huyu ambaye ni wa kufurahisha aende na sehemu ingine, huyu ambaye ni hana asanti naye aende na sehemu ingine, utakuta naye malikia aende na ingine, naye huyu wa kupumzika naye aende na ingine. Watakuwa wamepoteza shamba kama tano, na ni sehemu kubwa sana, kwa sababu kila moja alikuwa na shamba kubwa sana, ilikuwa ni urithi, na ingekuwa imepotea na iende kwa watu wengine. Mambo hayo angalia vile yanasababishwa katika jamii tofauti tofauti. Basi hawa ndio walikuwa binti za Zelofehadi ambaye badala ya kuolewa nje waliolewa ndani. Na wakati watu wanaolewa katika familia zao, watu wanaojuana, hakukuwa hivi na vita sana, sababu inajulikana ule ni msichana wa fulani. Hiyo tabia yao tunajua, yuko ndani yetu, hakuna shida, tutamuongelesha. Kwa hivyo mambo inakuwa sawa sawa, lakini akiwa kwa jamii nyingine ndio kutatokea kifo, kwa sababu wale hawamjui, ndio kutatokea kuuana, sababu hawamjui, ndio kutatokea mambo mengi, kwa sababu hata wakiuliza kwa nini hatukujua tukose kumuoa, unanielewa? Kwa hivyo sasa ndio maana Mungu akasema wakae kwao, waolewe kwao, ili shida hizo zikae katika hizo jamii. Kwa hivyo waliolewa katika jamii za wana wa Manase mwana wa Yusufu, na urithi wao ukakaa katika kabila ya jamii ya baba zao. Kwa hivyo hawakuweza kutoka, waliolewa katika familia zao, na ndio naona watu wa makabila haya ambayo yanafuata hii hawakuwagi na vita na watu. Unaona vile makabila mnapiga makelele ati kabila hii wanajipenda, kabila hii wanajipenda, ni kwa sababu wanafuata kanuni zile ambazo walifundishwa na baba zao kulingana na miungu yao. Na ndio naona watu hata hawajishughulishi kununua mashamba nje, hawana haja kwa sababu tayari wana mashamba ya urithi kwao, lakini wale hawana, ndio naona wanasababisha vita vingi na farakano nyingi katika nchi na katika jamii, kwa sababu kuna mambo yanakosekana na hawangeweza kuyaangalia na waweze kuepuka nayo. Haya ndiyo maagizo ya hukumu. Hiyo ndiyo maagizo ya hukumu ambayo Bwana aliwaagiza wana wa Israeli kwa mkono wa Musa. Hivyo ndivyo hukumu ya Mungu ilivyokuwa. Akasema watu waone kikwao, watu na matabia zao wajuane wenyewe, kwa sababu ni rahisi kusuluhisha kuliko sasa. Kama mimi tuseme kwa mfano, ikiwa mtoto wangu ameoa sehemu ya mbali ambapo siwajui, hata ikitokea shida siwezi kuwapatanisha kwa sababu sijui wale wanakuwaje. Nikisema hivi wanasema hiyo kwetu haifanyi hivyo, sisi tunafanyaga hivi na sisi tunafanyaga hivi. Ndio naona familia zinaenda zinaachana na inakuwa ni shida. Dunia inakuwa na mambo mengi ambayo yanasumbua kila sehemu, na hivyo ndivyo Mungu alivyoweka hukumu. Hukumu ni kuwa aliamua isibadilishwe. Wakati umetolewa hukumu, kama umefungwa miaka 5, utaenda kutumika hiyo miaka 5 na hakuna njia ingine. Hiyo ni hukumu huwa ya mwisho, kwa sababu kuna amri, kuna sheria na kuna hukumu. Hayo mambo matatu ndio tulisoma. Hii ikawa ni hukumu ya kumalizia. Kwa hivyo ni kusema isibadilishwe.
Watu wafanye namna hiyo na wakae hivyo hapo katika nchi tambarare ya Moabu, karibu na Yordani, hapo Yeriko. Hapo Mungu ndio aliongea nao akipitia Musa wakiwa katika tambarare ya Moab, Plains of Moab, kabla ya kuvuka Yordani, wakiona ng'ambo ni kule. Kwa hivyo Mungu alisuluhisha yote kabla ya kuingia, ili wasiende wakazozana wakapigana.